Waheshimiwa waandishi wa habari, kama kawaida kwamba tumeona tukutane tena leo kwa jambo kubwa, jambo ambalo tunajua kwamba Waislamu duniani kote hivi sasa wanatarajia kuadhimisha kuzaliwa kwa kiongozi wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alizaliwa katika mwezi kama huu mfungo 6 usiku wa mwezi 12 mwaka wa tembo kwa wakati ule ukifahamika. Sasa kwa kuwa dunia inashughulika na sherehe hizi za kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni vyema tukawakumbusha Waislamu na Watanzania wengine kwamba shughuli hizi za Maulid katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, zinatarajiwa kufanyika tarehe 18, tarehe 18 usiku, kwa maana siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam watajumuika katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuanzia majira ya saa 2:30 usiku mpaka saa 6 usiku. Watajumuika hapo kwa lengo la kuadhimisha kuzaliwa kwa kiongozi wao, mkombozi wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sherehe ambazo zitawaleta Waislamu wengi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia zitahudhuriwa na viongozi mbalimbali wa vyama na serikali, waheshimiwa mabalozi, lakini tukimtarajia sana Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete kuongoza Maulid ya mkoa wetu wa Dar es Salaam hiyo tarehe 28, hiyo tarehe 18 mwezi huu. Kwa maana tarehe 19 ndio public holiday, ndio siku ya mapumziko, kwamba nchi yetu itapumzika kwa sababu ya kuzaliwa kwa kiongozi wa umma wa Kiislamu ambaye ni nurun, ambaye ni mkombozi aliyeukomboa ulimwengu huu. Hii ni heshima kubwa kwa Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam kuhudhuria katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Maulidi haya ya mkoa yatafanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja majira hayo saa 2:30 usiku. Kwa nini tunashereheka? Tunashereheka kwa sababu kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ukombozi mkubwa. Ndiye mtume ambaye aliyekuja kumkomboa mwanadamu. Kabla ya ujio wake wanadamu walikuwa wakiishi katika madhila, ukandamizaji, dhulma, uonevu. Lakini kwa ujio wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka al-insani al-kamil, kama mwanadamu aliyekamilika, aliweza kumkomboa mwanadamu, akamfanya mwanadamu kuwa na utu na heshima. Na hata leo yoyote yule ambaye anayetembea katika ulimwengu huu basi anafaidika kwa namna moja ama nyingine na ukombozi wa mtume huyu ambaye aliyekuja kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwa Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam katika viwanja vya Mnazi Mmoja kuja kuadhimisha kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia kitaifa shughuli hizi mara hii zitafanyika kule mkoani Kagera pale Bukoba. Bukoba kitaifa shughuli hizi kwa niaba ya Mufti wa Tanzania zitafanyika shughuli hizo kitaifa kule Bukoba, na maulidi makubwa yatasomwa katika uwanja wa Kaitaba hiyo siku ya Jumatatu usiku kuanzia saa 2. Waislamu watamiminika pale kutoka mikoa jirani ili kuadhimisha kuzaliwa kwa mtume huyu alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ni fursa nzuri pia kujitokeza kwa wingi katika maulidi ya kitaifa ambayo Bukoba pale yatakuwa yamefanyika, ambapo yatafuatiwa pia na baraza la maulidi siku ya pili, ambapo baraza hili litafanyika majira ya mchana kuelekea jioni katika uwanja huo wa Kaitaba, ambapo tunamtarajia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye baraza la Maulid kule Bukoba mkoani Kagera kuwaongoza Waislamu, Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Lakini viongozi mbalimbali ambao watakaohudhuria katika mkoa wa Kagera. Hii ni fursa nzuri ambayo Waislamu wanayo wakiadhimisha kuzaliwa kwa mtume wao Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuzaliwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni nurun, kuzaliwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni neema, kuzaliwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni rahma, kuzaliwa kwa mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni ukombozi mkubwa na ni mwongozo kwa walimwengu wote. Kwa hiyo ni fursa nzuri ambapo Waislamu watashirikiana na wasiokuwa Waislamu kwa ajili ya kuadhimisha kuzaliwa kwa mkombozi ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sherehe hizo. Na ujumbe wa mwaka huu wa Maulid unasema kwamba Uislamu ni upendo, haki, amani na mahusiano. Uislamu ni upendo, haki, amani na mahusiano. Huu ndio ujumbe ambao unabeba ukombozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye dunia itaadhimisha kuzaliwa kwake hivi karibuni. Kwa hiyo shime Waislamu wote kuhudhuria katika viwanja vya Mnazi Mmoja katika maulidi ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini kuhudhuria maulidi ya kitaifa katika uwanja wa Kaitaba pale Bukoba mjini ni fursa nzuri sana kwa Waislamu katika nchi yetu. Mimi niwatakie Waislamu wote na ndugu zetu ambao wasiokuwa Waislamu kheri na baraka za maulid ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mkombozi wa umma wa Kiislamu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Wa kullu amin wa antum bi khairin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.